Wacha nijaribu kusema point zangu mbio.
Okay.
First of all, Cop Shakur Joe, big up yourself. We ni mzito sana. Sijaiona ase wa polisi ama ase wakijaribu kustand na Wakenya. So that is hiyo ndo progress mwaf unafaa unaongelelea. Hii mambo ya kuongelelea ati Ruto, Ruto ati yeye, hapana.
Yes.
This guy we have known him. We have known him since he was an MP, since he was in the Ministry of Agriculture. How much has he stolen? This is a person who will never change. So once we have gotten him here where he is, I think the best thing is to continue to inject so that he can resign. These things, as Wahenga amesema and everybody is saying, hizi ni vitu zenye umse anajaribu kutest the waters, kuona vile hizi mambo zitakuwa. But me, I can attest to you live. Me 2007 nilikuwa LD na nilikuwa nakaa kwa mse kwa Jirongo, man. So I can attest to what I saw. It was very brutal. Imagine mzee wako anatolewa kwa keja, anafosiwa kwenda kufaitwa Kikuyu ama kuwa mwenzake. Juu mi nilikuwa Mkikuyu na niko LD. So like mzee wangu lazima ajifiche na hao ni mabeshte wake. So hii ni kitu yenye umse amekuwa kiplan. So hatuwezi anza tena kusema oh kuna progress. Juu progress imekuwa, tulishafika parliament. Kama ni progress tushafika parliament. So ni aje majamaa, tuendeleni tu kuinject wasee kina Cop Shakur waendelee kuchocha wase. I really liked what he did. He went to parliament wearing nini, a lab coat that is ilikuwa imeniniwa na damu. Unaona, hiyo ni kitu yenye hata wase wa majuu wakikaa waione, wanaona wenyewe Wakenya wako na akili, kazi yao si tu kwenda kuloot and everything.
Yes. Yes.
Now and then now you see hiyo mambo yenye sijafurahia ukiongelelea hiyo mambo ya ujaka, that is something that will make us to go tribal, because now unacheki unasema sisi wajaka tumeifeel, but at least hiyo
Yeah, it's one of it, keep wacha nikunini, wacha nikwambie the reason I keep bringing it up is because Kisumu is one of the most brutalized places. So tunajua police brutality. Ukisikia sisi tukisema kuna progress, you have to take our word because we know it more than everyone else. We know it. Like, unajua ile design ya kama vile madem na sexual assault, girls go through it more than men. Do men get sexually assaulted? Yes, but girls understand it more than.
Yeah.
Ukicheki nikipatia nayo example, ninakwambia like mimi in my lifetime, after seeing all that brutality from the government, I never expected, never in my lifetime ungeniambia.
Haya.
That's why nilikuwa tukiwa hapa na kina Eriko, nakumbuka nikisema that according to me the only people that stand between Kenya and true democracy are the police. Because mi najuaga, mi from day one hautaisikia nime blame protesters for looting, protesters for violence. I always know it's the police. Na nimekuwa nikipatiana hii example, nikipatiana when there was the fake Raila swearing in, Uhuru kept the police away. That swearing in happened and people went home. That's to show you the government has always been violent. And for me to tell you that for this guy not to choose violence, we have to be like, you know what? He's tried. Unacheki, ulicheki vile Museveni aliambia wasi wa UG, jaribuni muone. Because Museveni is going to do what Uhuru and Kibaki did. So it does not nini, it's just to show you that ukisikia mimi nikikwambia kuna progress, Buda kuna progress. Because mimi nimekuwa nikidocument. Ukienda kwa Facebook yangu, old posts, enda tu finye photos, Mwafrika photos, uende huko 2018, utaona mavichwa zimepasuliwa. And that's the violence that was happening in Kisumu at that point. So for me to see Ruto doing this, I'm there like, you didn't have to do this. So for you to do this, I'm going to commend you. As much as everyone else is going to say you've done nothing, for me, you've done something, because Uhuru was not able to do that and Kibaki was not able to do that. So for you to do that, people might hate you for you being you. Me, I've never hated a president for being a president. I've always hated them for their actions. That's why Matiang'i, for example, nasema staki Matiang'i, not because of nini, but because I saw the way Matiang'i alikuwa, he was there. Yeah, hiyo time Makarao anadedishana, he was always pushing Makarao, go do the violence and then mfanye mateki. So your angle, I brought it up specifically kuonyesha wase ile kitu ili happen Kisumu is what is happening to akina Rex Masai, is what's happening to akina David Chege. It's the only difference is this time we are all united, so we can all see that it's the police who are violent. Ulicheki Sabasaba, kumbuka vile kulikuwa na violence this past 2 weeks. Sabasaba vile kukuwa na makarao, you saw, was there any violence?
Yeah, Buddha. Keep. So that's the police.
No, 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 there was no, there was no.
It's the police who are always violent, and it's the government that's violent. Plota, nataka kulipa.
Naweza malizia
There's a plot.
Yes, malizia, malizia, malizia.
kidogo ama? Oh yeah, na sijakataa off by the way, uko na points mingi sana. Ni vile sahi pali tumefika, tunasukuma hii basi mbele. So design wewe ukiachilia inaweza rudi nyuma. So ndio nilikuwa tu najaribu kukushow.
Okay. Naelewa, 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 naelewa.
Wacha kila mtu aendelee kuinject, aendelee kusema hey, umse amedu hivi, amedu hivi na mnaona. So in that case basi inaenda in one direction.
As for resign, what would you still be happy with? For him to ndio aweze kufika 2027, what would he have to do for you? Because to me, his aunt is 2027. Me, I'll shake his hand. As long as he gives me a good
For me there is nothing he can do because ataleta hizo mamwili zote zilimwaga damu back to life. Hawa madha wote wanalia, na hii si mara yake ya kwanza. Like tukianza na body count ya msee, it's very bad msee, ni hata maybe noma kuliko hata nini akina Shakur Makarao, unacheki. So like this guy he's like completely off. So for me hakuna kitu anaweza fanya ati Wakenya waseme labda ikwe watu wenye maybe they are hawana akili, maybe niseme hivyo, because this guy there's nothing he can do because empty, si ati empty, I'm sorry, asa wamekufa, imekuwa for nothing. Peaceful protesters wanapigwa just to send a message, and we have had that message na tumesikia. So for me Ruto naweza fanya tu ni resign because hizi vitu naona nadu ako na stress mbaya. Nilikuwa na cheki, mi hufuata ma flights, nilikuwa cheki flight yake inaenda Mombasa, inashinda iki round round, inaenda inarudi. Ile siku ya maandamano tukiwa tao, unacheki msee alikuwa kwa ndege yake State House, ndege ina take off inarudi. Juzi nimeona Mombasa inapiga ile inaenda hivi inarudi juu hivyo. Like this guy hana peace. So kama anataka peace tu ajiresign tu na aseme ukweli, aseme nini nimekuwa nikiwaibia na but I've seen the light. Yeye ni mtu wa Mungu, I've seen the light na Mungu anasema to forgive, but those the consequences ndio zitamfuata.
Sawa sawa, wacha Kipti, wacha sasa tusikize Mr.
Asante.
Rogers. Rogers ni aje? Rogers.
Ni aje, ni aje, ni aje.
Yes.
So kuna progress ukiwa States, kuna progress yote hapa Kenya mazi?
Acha kwanza sasa, nimekaa hapa naangalia vitu tu zikichemka, eh? Unachukua popcorn tu unakaa chini, unajinice jili.
Yeah.
Progress iko ndio, jamaa amewekwa kwa kona, unaona venye amefanya, but the reality ni huyu jamaa ata resign flat out, hiyo tunajua ni sawa.
Yes.
So your conversation uli have before ukasema vile Gen Z movement ilikuwa naenda ilikuwa leaderless, na wewe ulikuwa unasema you need a leader, which I agree with 100%.
Yeah. Yes. Yes.
Jili mkisema ni leaderless, okay, sawa. Let's say I resign, what next? Na mjatoa watu wenyu wenye mnadhani wanaweza ingia hapo, of which ku create a leader manze ni ngori na ita take time.
Yeah.
So na kitu ingine Wakenya wanafaa kuunderstand, vile nimeangalia hii story Ruto must go haijaanza over the last 4 weeks. Ruto must go ilianza 2013 vile hizi loans zilianza kuchukuliwa, vile watu hawako wanaangalia nini inafanyika.
Yes.
So in that same reality, whoever you elect in 2027 itabidi mmempatia time, if you believe, kufix hii maneno. Jile itakuwa 4 years na hii story imeisha. Tuongee tu ukweli penye tuko sahi.
Yes. Yes.
So my question is, watu wanataka kusprint 100 meters wachuje mtu tena, ama watu wanataka kwenda marathon waone at least iko change na wavumilie hadi ifike penye inafaa kufika?
Tactical race.
That is the problem. That is what I see will be the problem, because hata mkieka watu, watu wata revolt nini, change haita come within 4 years in Kenya. So mwenye mtamuelect lazima mkuwe na faith ataanza kufanya vitu polepole na afike hapo. So sana ngoja tu kuona penye kutaenda, but the reality najua Ruto hakuna mahali anaenda sasa, hawezi resign. So watu wachukue voters card, wajitayarishe 2027, na vile mnasema Gen Z haina leaders, you will have to find those leaders.
Yeah.
Otherwise mtarudisha kwa the same cycle.
Alafu nini, Rogers, wacha tu nini, Buda Rogers, sijui uko late.
So hiyo ndo reality. Yeah.
Wacha sisi tu uko sawa?
Ah, niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Hautanyongwa?
Sitanyongwa.
Okay, sawa. Wacha lazima niulize. So Rogers, So unabonga juu ya leadership, yes? But swali ilikuwa progress.
Yeah.
Have you seen any progress?
Mm.
Is there a reason to smile? Because for me, mi ni mtu naambiaga watu, napenda reggae sana. So nimesikiza Morgan Heritage, nothing to smile about. But me, what I've seen in the past few weeks has been beautiful to see. I've seen a lot of blood, but I know the price of freedom is not free. Najua vile wasemaga freedom ain't free.
Yeah.
But what I saw on June 25th, mpaka nilisema to me it's an official holiday. Like kwa mi mtu yangu atakuwa akiendaga chuo June 25th, itakuwa anakaa nyumbani. Kwa nini? Juu hii siku tuliingia parliament, tulibadilisha nchi. So with that, I've seen progress. I've seen us force a finance bill to be rejected. I've seen cabinet secretaries get fired. I've seen wase wa arrogant ka kina Murkomen wakinyamaza, ni mse kama Kimani Ichung'wah. So I've seen some level of nini that gives me hope for the future, because gradual steps. But I also understand people who've seen nothing. So you have seen something, you've seen nothing.
Yeah.
I understand either way, but we kwako?
Nimeona progress. I've seen a lot of progress. Kwanza kenye ili nice ni niliwatch Spice asubuhi, Murkomen hapo for 2 hours akaongea ujinga, alafu akatolewa within 48 hours.
After.
So hiyo ni progress.
Yeah.
Honestly, hiyo ni progress. My fear is hii kazi yote ikuwe imefanyiwa, imefika penye imefika, alafu watu wa lose hope, waache kuendelea.
Yes.
Vile vile nimesema, yes, iko progress, but nani ata sustain hii pressure mpaka 2027? That's the real question right now.
Yes. Yes.
Na already jamaa ameshawaonyesha tactics zake, vile Sam Otero alichezewa akaleta whatever, vitu zikaleak nini nini. Sasa unaona watu wakaturn against yeye. Ndio, maybe he did something wrong, but unaona zile tactics zinatumiwa kuturn watu against each other. It's a long way. Unafikiria zingine gani zitatumiwa between now na 2027? So hii unity itakuwa tested, na bado itakuwa tested vibaya sana.
Yeah.
So I think watu wanafaa waungane na the bullshit itakam, but wewe utakuwa sucked into the bullshit hapo, utaendelea ku stay the course.
Yes.
Unaona? Vile huwezi niambia watu kaa kina Rex watakuwa wameenda tu hivyo.
That's
Eh? Hiyo itakuwa matusi ingine kubwa sana.
Yes.
Eh?
Okay.
So yeah. But we'll see, tutaona bana.
Yeah. Okay. And so Wahenga, what does progress look? Wahenga uko how old?
Mimi niko na turn 28 hii mwaka.
Yani mpaka Wahenga wako kwa grave wako what the fuck? Okay, sawa. So as a 28-year-old, what does progress look like to you?
Yeah. Yeah, I think sisi ni among the guys wenye sasa wasee wako kwa street. I think hatujaona maybe the kind of brutality na vitu umeona ya at your age.
Yes.
So probably vitu kaa za Moi nini, sisi ni ile tulikuwa tunasoma histo na geography tulisoma
Mi ndio mhenga, eh?
Yeah, so in my opinion I think where we lack most, progress kwetu itakuwa, for example, kaa hii story ya IEBC is the institutions zenye ukiuliza kama msee kaa Rogers, ukienda US vile hata wewe ulienda juzi vile ulikuwa unatuambia huko institutions they work like hakuna ati story za corruption huko sijui nini, ni it's a different level, unaona.
Yeah.
So I think sisi sahi kama vile tuko na unity, I know vile Rogers amesema itakuwa tested, but as we have this pressure we need to make sure that institutions zetu ndio zinaweza to guide at least to make sure that the independent, ka hivyo makarao sahii we keep pushing that they become independent.
Yes.
Our institutions kama ni hizi za anti-corruption, I make sure that si vile wanasema wanatoa evidence kidogo kidogo, msee ameshachezewa kivyake hapo hivyo, amecheza chini ya maji, naenda kotini, nobody is getting charged for anything. Watu wanatokea kama ile kesi ya msee sijui alipatwa anapewa like a fine of like 20% or 10% of what is.
Yeah. Obado.
Yeah, so unapata sahi vitu hazi make sense. If we don't have functioning institution, then I don't think hata tukichagua msee mwingine it's the same cycle, hatutakuwa tumefanya anything. So progress I think kwangu itakuwa on the institutions.
Okay, yes, because I think that's the ultimate thing, and that's why kuna kitu na feel, and I don't know, because Rogers wanakuwaga how old?
Mimi 32.
Yes.
32. So nyi wote ni basically ma Gen Z basically.
Yeah.
Okay, ni millennial but you're all to Gen Zs.
Yeah.
I need an older person pia to join, eh? Because I feel like tuna downplay a few of the things. I feel like vile msee jana alisema we are at a very critical time in history, and I feel like he has that chance. He has that chance to push for independent institutions. Because mshamwambia hamrudishi, so he owes you nothing. Unaweza kuwa like, fuck you, anabadilisha vitu. Hata mkinipeleka home, napeleka home ka I've made it harder for the next president to take us back. You see, like, you because it's the little steps.
Vile Odinga alifanya.
I don't know. So,
But who is he, Jama, who is he pleasing?
is it the guy?
Jili, mnafaa ku read the fine print. Amekuja amewasainia IEBC bill.
Yes.
Mwenye amesoma hiyo kitu ako na wale watu wanaweka hapo, unafaa kuunderstand. Alipatia Raila watu wake, akajiwekea watu wake. The only valid person kwa hiyo list ni hiyo ya LSK pekee. So then what? Hajafanya anything.
The IEBC, I think, but hatujachagua nini?
By the way, amejipatia favor.
Hatujachagua, what are they called? We've not chosen our
Commissioners. Oh.
No, no, but see, hiyo waliongezea two more politicians hapo.
commissioners yet. No, has been chosen.
Hiyo list vile imewekwa, wale watu watakuwa selected. Siliona sijui LSK member.
Hey, commissioners washatokea? Is there a list?
Haya, umeangalia hiyo list ya wale watu wanafaa kuwa hapo.
The committee.
Four of them will be politicians, committee.
Oh, you're talking about the balance. You're talking about the balance. But sasa unajua uzuri ni vile saizi vile tunazusha, it might help.
Yeah, the balance.
Vile tunazusha it might help.
Yeah.
Yes. So,
Na hiyo ndio kitu, msitupiwe tu kitu muone imesainiwa, read the fine print, understand ni nini inapeanwa.
okay. Yes. Okay, I understand that.
Mwaf,
I think as long as the chairman ends up not being one of these, because if you have two fuckers on this side and another two fuckers on this side, as long as the chairman does not end up on either side, I think we are good. Because even if you were to look at a chairman like Chebukati, Chebukati alikuwa ODM 2007. So Chebukati was both a friend to Raila and a friend to Ruto in 2007. Unajua hivyo? He was an ODM member. So we need to make sure that the next guy is not even a member of blah, blah, blah. Ama hajaikuwa active. So, yeah.
Mwaf,
So, okay.
mi nilikuwa ni add something hapo kwa progress.
So now, yes.
Siwezi sema ati hakuna progress. Progress imekuwa very immense. Like you can see hata psychology ya Wakenya si ka ile ya kitambo. Hata kama wasee wanasema it's a Gen Z movement, also our parents hao wasee wameanza kuamka, like Kenya will never be the same again. Hata kama atajaribu kucheza shere na hawa wasee wa IEBC sijui nini, he will not go far because everybody is already awake. Everybody knows. Watu si illiterate ka kitambo. We utadanganya mtu ajui kusoma ama mtu anaweza jisomea, hizi vitu ziko kwa mneti, anybody can go there and look. So the progress iko very much high, but now kuna hiyo kitu yenye iko hapo juu, like a complete revolution. Like as long as huo msee ako hapo juu and he stands for those values, it will always be the same. But I can say Kenyans right now hawezi cheza nao. Like ilianza na wasee kiasi, but right now all over Kenya unacheki hadi Uasin Gishu stronghold yake, wasee they are not satisfied. And this Kenya, si ati tunachukia Ruto or anything, there are things he has done that ni za udu mbaya zenye he should be accountable for, but all we want is Kenya ifike pali iko, because since independence there's nothing really we have done.
Okay.
Like ukianza kulinganisha country ka Singapore, hizo macountry za Malaysia, watu tulianza nao or even we were better.
Okay.
Like those guys are so much in front of us, hawezi amini. Mse ukaweza enda Singapore ama uende anywhere, like there are guys building cities kwa forest msee. Sai world itaelekea different place and we should be in that conversation as Kenyans. Kenyans kwanza tumekuwa hegemony. Mi ni msee nilisoma uni IR, so like Kenya imekuwa hegemony for a long time, imekuwa kama US kwa East Africa. Like what TZ hawezi kuambia, ndio maana unaona ase wanabambika tu, wanaingia kwa hizi spaces but they can't do anything hapo. But sisi ancestors are speaking through us. Dedan Kimathi, usione ati wasee tu wamelipwa yani ancestors wetu wanabanja na tusikubali kunyamazishwa. So progress inaendelea hata kama
Kipji, hiyo kitu umesema ya TZ imenichekesha, nikikuinterrupt kidogo. Nilikuwa na watch clip, kuna clip nilishare ya Wasafi Media.
Ya nini ya Baba Levo, eh.
Ucheki yule anasema ati wanarushiwa tear gas, Wanaigonga kama Harandi, Haaland.
Wanashika wananusa. Yeah.
Ati Haaland wanaigonga kama Harandi.
Ni kama ile movie sijui kama
Yeah, ilikuwa
Watu sahii wanataka hizo vitu saa zikuwe na flavors. Unaona, we are now fearless. Na hiyo that famous powerful quote, when we lose our fear, they lose our power. It's actually coming to action right now.
Lose their power.
Sijaiona mtu psychopath kama Ruto ameamua tena kurudi kwa Orao. Mtu alikuwa anachukia, like walikuwa pamoja but wakakosana, sasa wanachukiana, ame go back to his enemy. What does that tell you? This person is in a really tricky situation. He's not sure if he can salvage it. That's why I was saying, let's continue injecting, let's continue pushing. Tuesday tuko ndani.
Yeah. Mi kitu moja lazima
Yeah.
Let's keep it moving.
mjue, one thing about mimi is if Ruto was to resign tomorrow, I lose nothing. I've been one of his biggest critics. I hate anyone who brings up religion, who find ni kama they're not truthful men. So ukiona nampatia flowers zake for doing something, it's because I was just looking at police brutality. I've always been very anti-police brutality. Mr. Barasa Lam inakaa iko kwa simu. Wacha tuende kwa Dan. Dan ni aje?
Ah, fiti fiti.
Dan. Uko area gani, Dan?
Niko Ronga.
Oh, okay. 'Cause we pia kwani internet yako pia iko kama ya nani?
Yeah.
'Cause unajua Kipjit ilifika tu time tukakubali tu internet yake. Yeye yenyewe ni Ruto must go 'cause hiyo internet jo. Uko area.
Ah, yangu naona ikiwa fiti.
Oh, okay. Okay, sawa. So unasema uko?
Yangu ni fiti. Ah, mi niko Rongai.
Uko Ronga. So hii story ya Ronga iliendaje? 'Cause nyinyi mko on ground.
Yeah.
Was there a civilian that grabbed a gun and shot people? Because I've always said that's a bullshit story.
No, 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 no. Ah, mi sikuwahi sikia ati kuna civilian aligrab gun.
Okay.
Hizo ni stories tu wali make up. They just made the stories up. Na it was just all a lie. Nini kwanza au mapolisi, I was there nikiwa nini. Nilikuwa kwa hiyo super, I was just shopping. Na like those guys were just shooting.
Not good.
Yani unaweza ona tu polisi, watu wanakimbia wakienda hivi. Na polisi mazee anashoot kwa crowd buda.
Yeah.
Hadi unashangaa, yani hawa watu are they just
Naweza add hapo kitu.
Yeah.
kwani wana deal na Al-Shabaab ama nini?
Mi pia na think mi pia na think like sisi makarau inafaa pia place kabla msee ajoin ama apewe bunda ingie kwa street, inafaa tu pia msee atestiwe akili.
So
Kuna wase tu unaona tu msee una shoot tu carelessly, maybe msee ako depressed, ako na nini, alafu msee anapewa tu hiyo bunda.
yeah, cause
So mi pia ndio nilikuwa nasema the next thing tunafaa tufanye, pia tunaweza kuwa na blame hapa IG, but kuna karau tu mwenye ako na ma stress zake, yeye anataka tu wapige tu msee, unaget?
Yes. Okay.
Okay.
Mr. Barasa Lam, ni aje? Eh? Si huyu ni Lam ama naona jina, mimi naona vitu zangu. Ni Lam. Eh, Buda.
Zemwafu, wacha za ovyo bana. Usaini associate na hiyo jina Barasa.
Eh, hiyo jina umeandika ni Lam. Ama mimi naona vitu zangu.
Ni Lam, but Barasa achia Didmas.
Yeah, so Buda, uko area gani? Hizo ni curtain za Kenya. Hata usijaribu kutudanganya sijui ati uko Stockholm.
Maybe syndrome.
The only thing tunayo ni Stockholm syndrome. Uko wapi?
Pia mi niko Ronga.
Oh, okay.
Okay.
Yeah. So are you the civilian that grabbed the gun?
Actually
yeah, hapo.
Hizo ni stori za jaba.
kuna actually msee aligrab gun, like it's true. Kuna wase walikuwa wamegrab gun but ilikuwa ishakokiwa, so time ilikuwa inachukuliwa ndio ikalipuka hiyo time sasa. Time ilikuwa ananyang'anywa in a way. So si ati kuna mtu tu alishutiwa hivyo directly. Then story ya
Alafu vile lilipuka ikashoot huo mtoi.
asili ya mtoi naye alikuwa tu ameshutiwa, hiyo ni a different case.
No, msa alichukua gun, yeye mwenyewe alidedishwa of course.
Then
Ama
alipigwa.
Oh, okay. Okay. So at least kuna mseme ama we Ruto amekulipa do ngapi tu?
Yeah, like credible.
Kwa sababu tayari unaitwa Lam, umekataa Barasa, amekulipa pesa ngapi?
Sasa tulilipwa na wewe. Sasa ukumbuki tulilipwa ngapi?
Yeah, tulilipa pamoja, unajua? Ukafanya tukosane na Ian. Ian is like, where is my share?
Yeah, where's my cat, man? Nani si my line?
Yeah, but now On a serious note, is there any progress? And also understand, like, this is Iko Nini, you're allowed to have a different opinion. If you think there's no progress, you can still join us. Just kafikirie I'm trying to put my opinion on down people's throats. Personally, nimesema tu there is progress because I've seen so much death and zero accountability. At least this time I've seen 1% accountability, and that's why I'm calling it progress. So, Mr. Lam, kwako kuna progress? Alafu pia Dan takuuliza the same swali, sikukuuliza. Is there progress?
So naweza sema progress iko. Progress iko, but is not reason enough kuanza kupea Ruto sifa. So it's the same thing as umelipa fare, then you expect urudishiwe change yako.
Okay.
Then conductor akikurudishia change, hautasema huyu ni conductor mzuri. They were supposed to return the change. So it's the same case na Ruto sahi.
Okay.
What he's trying to do, mambo ikuwe sawa, that's why he was voted in. It's not a favor kwa anatufanyia.
Okay. Dan, is there progress?
Yeah, there's a progress sana sana vile Ruto aliamua kufanya changes kwa cabinet. But mi naona there is still more anaweza fanya sana sana kwa when it comes to constitution yetu. Our constitution iko na lot of loopholes.
Yes.
Yenye, like we need a serious amendment when it comes to hiyo.
True.
Hata nini? Okay, nilikuwa Twitter nikaona wengine walikuwa na nini? Wengine walikuwa na wana propose for vitu kama inaitwaje? Referendum. But I feel like referendum ni like inafaa ikuwe the last thing.
A referendum for what? For what?
Huh?
Referendum for what?
For constitutional reforms.
Okay, which reform specifically? Ama just ambiguous hivyo?
No, kwa vitu kama nini, the number of governors tuko nazo, vitu kama women reps, unacheki vitu kama hizo.
Oh, okay.
So but me, okay, nili feel like vitu kama referendum, like they should be the last things to consider.
Okay.
As per now tunafaa kwenda tu na ile ya parliament, like tujaribu tu kuamend some of these things and zikishindikana.
Funny enough, I think Nini, Dan, nikikuinterrupt kidogo, I think right now would be the right time for a referendum because the country is so united that this is the time we can reduce the governors to 8. Let's go back to provinces. So we have 8 governors. Ours in Nairobi sikue. Nairobi can remain under national government, then have 7 governors. Kwa hizo places zingine. I actually think it's a right time for a referendum.
Basi pia but pia kitambo siku ilikuwanga na mayors ama mayors wakuwa na act kama
Personally, if you are to ask me.
Yeah, walikuwa.
Yeah, but hako na hii ni ya saizi. But saizi unajua ile tunatumia do yetu kupatia Obado ende kudinya. That's too much. Alafu ulichekile ufala anaitwa Ochilo Ayacko. Ali he's commissioned a dispensary.
Yeah. Huyo gavana wa Migori.
Uliona hiyo dispensary yake? Mother na inakaa choo. Yeah, na ni dispensary. Alafu ushaisikia Ochilo akibonga? Hiyo sasa ndio kitu asa ufanyaga pia Kenya hawezi tetea education. Like kimse kiko educated.
Dr. Ochilo ya.
Yes. Ukicheck hiyo nini? Hiyo place hata yeye mwenyewe ukimwambia kuni hapa hizi kuni. And it's a dispensary. Like, what are we doing? Acheki. So such people ndio wanasema hii story ya devolution, it's not working out. It was a very good idea, but is it actually working out?
Yeah.
We need to think of, because it's a lot of wastage. Yes? Me, hata ukiniambia devolution iishe, we just go back to a national government. I'd be okay. Like, what has devolution brought us? Apart from making Sakaja a billionaire and Kidero, what has it brought?
Yeah. Except.
It's like to devolve corruption.
Yes, we devolve corruption. Unajua? So I understand why people would want a referendum to get rid of some of these people. Like, we pay too many politicians. Considering like, hii nini kitu gani wasoko wanasema Texas ni bigger than Kenya, si ndio? Nani Rogers? Na si Texas iko tu na nini moja, ni senator moja, si ndio? Yes, and Texas ni bigger than Kenya. Yeah, unajua hivyo?
Okay.
Yeah.
You didn't know.
You see? So it's some bullshit. Like, why do you have all these fuckers?
Yeah.
Okay, but hey, so nini, Dan,
Alafu
Yeah.
mi nafikiria referendum would be good. Why are you against a referendum? I don't want to know.
I feel like it needs a lot of energy from the county. Alafu pia ni
Hii hatuneed hata campaign. Hii ni IEBC watu waambie tu siku tunaenda kupiga kura. There is no campaign. Why are you campaigning?
it's somehow expensive, but pia it's considerable.
but hata ikiwa expensive inaibiwa kwa county man
Given that saizi pia like watu wamechanuka.
Yeah. Zinaibiwa kwa county ni mob sana.
ni mob sana.
So Lam, what is that referendum ama zi?
Naweza taka, but unajua what pains me mostly, uki interact na wase bado wako mashinani, like a lot still needs to be done. Like sisi wase mostly tuko urban areas na social media, like the rage is still there, but rudi mashinani, like mimi MP wangu ni huyo Didmus. People back at home still worship the guy. Like it's not like sisi wenye tuko hapa tuko enraged, like people are still okay with everything that is going on. So in as much as tunaweza hold referendum, we need to ensure that hata watu wetu wenye wako mashinani, like we speak in the same voice. Sisi wenye tu tuna amplify kwa hii social media spaces na wale ambao tunasikika, like a lot needs to be done.
Yeah.
That's why inafaa tusukume mwaso our parents nao ndio majority of the voters hii time yote. We should not allow ikuwe ni hivyo, but I'm open for the referendum idea. So it's better we spend a huge amount on the referendum ndio iweze kucurb more spending on hizo positions ambazo hazi make sense in the future years.
Okay. Alafu mkitaka kujua impunity, 'cause ni Lam umemention Didmus Barasa.
Didmus, yes.
Didmus Barasa is on video akichukua gun kutandika msee risasi, msee akadedi, si ndio? This is what he posted 3 hours ago. Ukitaka kujua impunity, aliweka picha ya Japheth Koome alafu akaandika, "Goodbye IG Japheth Koome, if sleeping on duty was a person, #AngukaNow." This is someone with a murder charge. If this does not enrage you, like this,
Like me, you should have arrested me.
like yani hii nchi umse. Alafu uzuri wa murder, if I'm not wrong, if you're a Kenyan lawyer tuambie, does murder have a statute of limitation?
Statute of limitation.
So I think ni kama states hainaga statute unless you go through the process and you're found innocent, then kuna kuwaga na hiyo story ya ni double jeopardy, if I'm not wrong. But if you're a lawyer in Kenya,
But hiyo kesi yake ya murder, imagine, ilisha kabisa.
he was found innocent.
Eh, ilikuwa ina koti ilitupilia mbali.
Zilikuwa no evidence ama?
Sijui hata.
Yeah, I think it was not enough evidence.
But kulikuwa na cover up mob sana.
That motherfucker is talking shit. Like alafu ndio sasa mimi sasa watu wakiniuliza the next level for Ruto is would be getting rid of such people.
Yeah, true,
Yeah.
Acheki like hanging around with yeye Kagombe and Didmus Barasa do not help him with anything.
true.
He needs to get rid of them.
Yeah.
Yeah, true.
Yes. So kuna David, ni David Edem. David, ni aje?